Katika maisha kushukuru ni mtazamo. Kwa hiyo furahia ulichonacho, shukuru kwa ulichonacho na thamini ulichonacho, pendezwa na ulichonacho. Ipo siku hicho kitu utakiona, ipo siku. Shukurani ni mtazamo. Mwingine anazaa mtoto, labda mwanaume anaenda kuangalia mtoto wake, mke wake amejifungua. Oh, mbona kana macho makubwa? Mbona pua kubwa? Jamani, shukuru kwamba una mtoto. Yaani pua ya nini? Kuna mashindano ya pua. Kuna wengine wanatafuta watoto hawana. Wengine wanatafuta watoto hawana. Wewe unaanza kulalamika macho makubwa. Unaanza kulalamika. Kuna wengine hawana. Usilalamike wakwe hawaeleweki. Mwingine analalamika wakwe hawaeleweki. Shukuru una mke. Shukuru una mke. Shukuru una mme. Usimlalamikie Mungu kwa nini ameumba wanyama wakali. Mshukuru kwamba hao wanyama wakali hawana mbawa, hawawezi wakapaa. Usimlalamikie hawezi kupaa. Maisha ni mtazamo. Maisha ni mtazamo. Kuna profesa mmoja aliwaita wanafunzi wake wote aliowafundisha miaka 20 iliyopita. Wengi walikuwa watu wakubwa, wanafanya kazi mbalimbali, maofisi mbalimbali. Basi akawaandalia kahawa safi kabisa na maziwa. Akapanga vikombe vingi vingi tu vya dhahabu, vya plastiki, vya udongo, akaviweka pale na vitafunwa. Wale wanafunzi wake wakawa wanamuelezea wanavyopata msongo wa mawazo kazini na figisu figisu na wanavyokutana na watu wenye nia mbaya, wakasema maisha ni shida kabisa. Basi pale akawacheki jinsi wanavyohangaika kutafuta vikombe vya dhahabu. Kila mmoja anataka kupata cha dhahabu, vya plastiki mimi natumia hiki hiki. Wanatafuta vya dhahabu, vya udongo wakaviacha, vya plastiki wanatafuta vya dhahabu. Baada ya kunywa akawaambia, mliniambia huko kazini kuna shida, kuna matatizo, mna stress. Akasema nilichokiona hapa kinatupatia fundisho. Hapa nimewaandalia kahawa. Kilichomo kwenye vikombe ni kahawa, kiwe cha plastiki, kiwe cha gold, kilichomo ndani ni kahawa. Nyie mnapigana kwa sababu ya vitu hivi vya nje vinavyofanya nini? Vinavyoonekana. Ndio katika msingi huo msichana mmoja alipoteza uchumba. Mchumba wake mvulana alikuwa na pesa kama serikali, ana pesa kama njugu. Yule msichana akawa anajidai siku ya birthday, anaambia wasichana wenzake, mje mcheki bonge la zawadi atakalonipatia, mje mcheki. Ikafika wakati wa kutoa zawadi, wakaanza marafiki wanatoa zawadi, wakaja ni ikafika zamu ya yule kijana kutoa zawadi. Alikuwa amebeba plastic bag zile ambazo Bukoba tulikuwa tunaziita shangazo yomba. Shangazo yomba. Msichana kaanza kuwa na wasiwasi, sema humu kuna kitu cha maana. Basi kwenye plastic bag akatoa mkate wa brownie. Mkate wa brownie. Akasema hii ndio zawadi yangu, nimekuandalia kitu. Msichana akasema shenzi. Alikuwa anakunywa soda, akamtupia yote kwenye macho. Wewe unanitania hivi, unakuja kuniaibisha. Mwanaume gani wewe? Mkate ukadondoka, yule kijana akatambaa kwenda kuutafuta. Akauchukua, akaanza kuuchanachana. Akaanza kuuchanachana. Wakati anauchanachana, huyu msichana anatukana. Kijana akatoa ufunguo wa Prado. Akatoa ufunguo wa Prado. Akasema nimekuelewa, nimekusoma, hatuwezi tukaishi pamoja. Una uvumilivu, usingengoja nikaandaa zawadi yangu. Nilikuwa hii ni testi, ulikuwa ni mtihani, hatuwezi kuendana. Mambo kwisha. Mambo kwisha. Kilichomharibu ni nini? Mtazamo. Mtazamo. Kuna wengine wanatazama tu mambo ya nje, wanasema fulani labda yuko hivi, fulani labda yuko hivi. Unajipotezea fursa, unajipotezea bahati, unajipotezea neema.
Hoja si rangi ya kikombe bali kilichomo. Hoja si aina ya kazi au cheo bali kilichomo. Sisi Bukoba kuna methali inasema basime bilimu, wanashukuru vilivyomo ndani. Ndio maana Mathayo sura 12 mstari wa 34 tunasoma kinywa uyanena ya ujazayo moyo wake. Bado naendelea na hiyo point, maisha ni mtihani. Maisha ni mtihani. Kwa mfano fikiria, kuna mtu alikuwa ameshikilia kikombe cha kahawa. Sasa mtu mwingine akaja akamgusa, ile kahawa ikamwagika. Mwingine akamuuliza, kwa nini imemwagika? Akasema, si huyu amenigusa, amenitingisha. Akasema, kwa nini kahawa ndo imemwagika? Huyu akasema, sasa amenitingisha. Huyu akasema, hapana, huenda kuna jibu lingine. Kilichomwagika ni kile kilichomo kwenye kikombe. Kuna kahawa ndio imemwagika, hakuna chai. Kitamwagika kile kilichomo ndani. Kama ndani kuna hasira sitatoka. Kama kuna mtazamo hasi ndio utatoka. Hata ukitingishwa kinatoka kile kilichoko ndani. Kinatoka kile kilichoko ndani. Ndio maana watu wengine wakigonga jiwe, akiwa anatembea akagonga jiwe, Ai, paja amedondoka mekoni. Lakini mwingine akigonga jiwe atasema Yesu, Yesu. Nasema Yesu na Maria. Kile kilichomo ndani si ndio kinatoka? Ndio maana Bukoba kuna methali inasema umtamire tabagambwa. Yaani mlevi aweza akachinja mbwa akifikiri ni mbuzi. Kwa hiyo kinachosemwa na mlevi kilikwemo ndani, kama alikuwa anatafuta fursa. Kwa hiyo kilichojaa moyoni ndo kinatoka. Tuna methali Bukoba inasema akaijuile kabila. Naomba turudie, akaijuile kabila. Yaani kilichojaa kinafurika na kitatoka nje. Kitatoka nje. Yaani ngoja nikwambie, mtu anayekuchukia huwezi ukamaliza miaka 5 5 bila kujua kama anakuchukia. Huwezi. Kwa sababu kilichojaa ndani kitatoka. Kitatoka. Wanakwaya nawashukuruni sana. Asanteni sana. Tuwapigie makofi. Kilichojaa ndani ndo kinatoka. Ukijaa na mtazamo mzuri juu ya mtu utatoka. Ukijaa mawazo mazuri juu ya mtu yatatoka. Ukijaa hasira itatoka. Kwa hiyo chunga kile unachokiweka ndani. Maisha ni mtazamo. Maisha ni mtazamo. Bikira Maria, ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 35, Simeoni alitabiri akasema, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Ambaye akupendi akupendi, sivyo? Bikira Maria alisema uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako ili yafunuliwe mawazo ya watu wengi. Kwa sababu kuna wengine walimsema vibaya Bikira Maria, wengine wakamsema vibaya Yesu. Na yeye alikuwa anafundisha, wakasema mambo gani haya ameyajua lini? Si mtoto wa seremala. Mwingine wakasema anatumia uwezo wa Beelzebuli. Watakusema. Yaani katika maisha ukifanya kitu kizuri watakusema. Watakusema. Yaani mti wenye matunda unatupiwa mawe. Wakikutupia mawe ina maana unafanya kitu fulani. Samani mama, ulishawahi kusema? Hongera sana. Bravo. Ina maana kuna kitu unafanya duniani. Ukifanya kitu kizuri watakusema. Hata ofisini ukiwa unachakalika watasema ana kisebusebu, ana kimbelembele. Watakusema kwa vile na mawazo mengi yatajulikana. Wewe fanikiwa katika maisha. Ndio maana kuna mtu alisema kama umjui babu yako, gombea uongozi wowote utamjua babu yako. Unapogombea uongozi wowote watu wanaanza kukuchimba. Yaani watajua na babu yako atamleta. Sema hayuko kwenye laini nzuri, babu yake, babu ya babu yake.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.